Sawa, Ali, tumeona jezi nyeusi imevaliwa kama vile ambavyo waga mnasema siku zote, ikivaliwa jezi nyeusi basi shughuli inakuwa ni pevu.
Sio shughuli, msiba.
Lakini imepatikana msiba.
Sio shughuli, ni msiba.
Kwa msiba hujapatikana
Leo ni mara ya kwanza Yanga Princess wametumia jezi nyeusi. Ni mara ya kwanza kabisa kwenye historia yao wametumia jezi nyeusi, na sisi kama viongozi tumejaribu kutest mitambo kidogo kwenye dabi na jezi nyeusi, na inshallah tumeona positive nyingi sana. Nafikiri mmeona wamependeza dada zetu na jezi zao. Kuna wakati dada wenzao walikuwa wanaogopa uwanjani
kwa ajili ya rangi.
mtu akipita na jezi anasoma mgongoni, huyu sio Aziz Ki huyu, anakuwa na wasiwasi. Mwingine mara huyu na nywele sio Mayele huyu, akawa kidogo ana wasiwasi zile jezi. Kwa hiyo sisi tumeridhika kabisa kabisa na performance ambayo imeonyeshwa na Yanga Princess na tunajivunia sana uwezo wao. Unajua kwenye hii ligi ya wanawake hii, ukija mchezo wa dabi ndio unakupa taswira nini unataka kuachieve mwisho wa msimu. Tulipata mchezo wa kwanza na Fountain Gate, tukafanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, tukashinda goli 4 mchezo uliofuatia dhidi ya Mkwawa, na leo kwenye dabi tumeonyesha performance ambayo ukiondoa ushindi tuliopata msimu uliopita wa goli 1-0, ni muda mrefu sana Yanga Princess haijawahi kucheza kwa kubadilishana vipindi kumiliki mchezo dhidi ya Simba Queens. Leo angalau ulikuwa kuna wakati walikuwa wanamiliki wao, of course 15 minutes za kwanza, baada ya pale tukauchukua mchezo mpaka tunafunga goli mpaka tunakwenda mapumziko, tulikuwa tuna dominate. Second half waliofanya mabadiliko wao wakaja wakauchukua mchezo tena wakascore, baadaye tukamuingiza mtaalamu wa kabumbu, mchezaji bora kabisa wa ligi ya wanawake msimu huu Precious, akaingia pale jezi namba 10.
Ndio mchezaji bora
Vitu vingine viko wazi kabisa.
mpaka sasa hivi, gemu ya tatu.
Alipiga vitu vinaonekana bwana, vinaonekana huku kwa wanaume tu za MVP msimu huu, yani hazina kona kona.
Woman of the match katika mchezo wa leo wa dabi, nani
Bwana jina yake nani bwana yule? Simba na mchezaji bwana kwa man of the match bwana wewe. Huyu vipi huyu? Hapana.
Au Amina Bilali
Hapana. Amina amecheza na midfielder mmoja ambaye walikuwa wawili pale katikati pale. Na Clement fundi sana mpira, kaba sana. Sio Amina bwana. Amesuka nywele fulani hivi alikuwa anacheza midfielder pale chini pale. Yule mtu amekaba sana leo. Amekaba mno.
msemaji mjue mchezaji wako?
Bwana jina limenitoka ndugu yangu, sikudanganya, nimefikiria hapa jina lake nani yule.
Muulize Alwatani.
amefanyaje?
Ngoja nitafute.
Jezi namba ngapi?
Alwatan. Yule bwana Alwatan.
Alwatan.
Njoo mtaje mchezaji wako
Yule fundi wa mpira midfielder anaitwa nani yule?
Wa Saiki Atinuke au nani?
Sasa hiki yule anacheza pacha naye yule.
alocheza na Amina Milo.
Ah, Maimuna Mainako.
Mainako.
Ah ah.
Bwana, Mainako. Sasa ile jina lina kizunguzungu, wewe unanichanganya nani? Sasa Maimuna Hamisi huyu vipi? Mainako na Maimuna Hamisi vipi? Wewe unamsikia huyu?
Mainako, mwite jina lake wenyewe, jina lake
Kakuvuruga
Eti Maimuna Hamisi.
wenyewe.
jina lenyewe hilo.
Wewe vipi wewe? Mama Mainako. Eti Maimuna Hamisi.
Kwa sasa hivi mmeanza kama kuamudu
Kwanza woman of the match ni yule. Yule ndio mchezaji bora wa mchezo wa leo, Mainako. Ameperform vizuri mno kuliko wachezaji wote. Performance tunazungumzia hapa ni role yake kwenye kukaba. Alikuwa anaweza kuilink team kwenda mbele. Ndio yeye alikuwa anamfanya Amina anapokea mipira mingi, lakini ndio alikuwa na msaada kwenye kukaba. Kwa wangu mimi, kwa jicho la mpira, yule Mainako ni bonge la mchezaji sasa.
hali kwa sasa hivi ni kama mmeshaanza kuuvunja ule utawala wa Simba kwenye upande wa ligi ya wanawake.
Kabisa. Na ndio dhamira ambayo makamu wetu wa rais alikuwa nayo wakati anazungumza na wanachama akiomba kura. Aliomba akabidhiwe hii timu ya Yanga Princess, jukumu liwe la kwake. Na baada ya kuomba dhamana hiyo kwa wanachama, wanachama wakamwamini wakamchagua. Kwa lazima aonyeshe kwamba dhamana aliyoiomba anaweza kuitumikia. Na mnaona mabadiliko makubwa ambayo yapo kwenye mpira wa wanawake sasa hivi. Palikuwa pana utawala wa timu moja kwa muda kidogo hapa. Lakini sasa hivi unakuja kwenye mechi ya dabi, hujui mshindi nani. Yaani huwezi kusema hapa leo mzani unaelemea huku ni hapo tayari wetu wa rais hasa Yanga Princess, na naamini mwisho wa msimu sisi Yanga tutaondoka na taji msimu.
Kamwe tumzungumzie Maestro Precious. Tunaona kwamba jana alikuwa mazoezini na Aziz Ki alikuwa anamfundisha sijui Paulo, lakini tunaona kapata Paulo leo na kapaisha na Ki alikuwepo hapa Master Key.
Yes, kwanza Aziz Ki amekuja maalum kama alivyotoa ahadi yake, amekuja kumwangalia Precious. Ile free aliyopata aliipata upande wa kulia. Wewe kama unajua football, mtu anayetumia mguu wa kushoto akipata free upande wa kulia kufunga ni nadra sana.
Lakini ukitaka kujua balaa lake ilipopigwa ile kona fupi dakika za mwisho mwisho zile. Haki ya Mungu, kipa wa Simba nafikiri saizi atakuwa anachuliwa huko. Anawekewa barafu. Sababu ilibidi ajinyooshe kwelikweli. Unajua ile mpira aliunasa katikati ya Besela na mkono wake. Yaani mpira ukanasa hapo. Mungu ndo kamsaidia tena akamfichia aibu. Kwa ile pigo ambayo alipiga Precious linakupa picha na taswira nzima ya ubora ambao uko nao kwenye mguu wa kushoto. Na lazima muelewe kwa nini sasa hivi maana mwana sio kwa nini sasa Precious anaingia kipindi cha pili na nini, fitness yake bado. Yaani pale fitness yake kwa 40%. Hichi mlichokiona leo ni 40%. Mwalimu Seba aliomba wiki mbili akasema zikiisha hizi hakuna timu inatamani kucheza na Yanga Princess kwa sababu ya Precious. Atafunga magoli anavyojisikia.
Ndio msemaji. Kuelekea mechi zijazo.
Zipi?
Ali, kuna mission ya Yanga Disemba, Yanga Senior. Labda unaweza kugusia lolote kuambia wananchi.
Sisi hatuna mission December. Sisi mission yetu ni sisi hatuna mission December.
31 mnakutana na Mtibwa Sugar. Kesho kutwa mnakutana na
Mission yetu sisi ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu kutoka ligi ilivyoanza na itamalizika ligi itakapoisha. Hatuna mission ya December sisi.
taarifa za nje, watu wanavaa jezi nyeusi.
Nani anavaa jezi nyeusi?
AZAM.
Ah, jana wapi kule?
Hata mchezo wenu pia watavaa.
Hadi ya Christmas zaka kasema
Si walivaa jezi nyeusi kule, ilikuwaje?
2-2.
Hata hajui matokeo huyu.
Haumuoni hatari kwamba baada ya
1-1 na Geita, wanasema 2-2. Maiki kubwa unasogeza mbele afu matokeo huna.
2-2 kule na nini?
2-2 wapi? Vipi huyu?
Ali, hauoni hatari kwamba wakivaa jezi nyeusi huenda lolote likatokea, kwa sababu umesema tayari kwamba jezi hizo ndani ya Young Africans zina maajabu yake.
Zina Lunyamila? Zina Sande Manara? Sio unavaa tu jezi nyeusi unaweka ukwaju. Kuna Sande Manara? Kuna Lunyamila, kuna Kenneth Mkapa. Sisi tukivaa tuko 22 ujue. Unamkaba Mayele kumbe nyuma anakimbizwa na Lunyamila, kwa hiyo unakimbia wawili. Sasa utawezaje?
Haijawahi kuwapa pressure hicho kitu kwamba watu waje na jezi nyeusi uwanjani, nyie mko pale.
Sisi sasa hivi tupofikia level yetu. Hapa tucheze kifua wazi. Level yetu tuliofikia sasa hivi, tucheze bila jezi.
Tumegawanyishwa kwamba tuko nusu kwa nusu, pia sio mbaya, tunayapokea kwa sababu ni matokeo ya mpira pia. Ndio.
Yanga Princess kwenye historia ya kumfunga Simba mara nyingi.
Ni kweli, ila na imani kwa kikosi hichi nilichokitizama leo, na imani kwamba kama kitabaki hivi hivi kwa msimu mpaka utakapoisha pasipo lemi kufanyika mabadiliko makubwa, wachezaji wakapata ile catch up nzuri wakazoeana, na imani itakuja kuweka historia kubwa kubwa mno kwa hao Simba Queens.
Unahisi ni kitu gani ambacho kimekosesha Yanga ushindi leo?
No, siwezi kusema yani, kwa sababu kama nilivyosema, kwa sasa hivi timu haina ule muunganiko mkubwa sana, but kwa hiyo kwa sasa hivi bado tunajitafuta. Hata Yanga nikiongelea senior team pia kuna kipindi tulipitia muda kama kipindi hiki wanachopitia wao Yanga Princess, but nadhani wenyewe mkaona baada ya timu kuwa na muunganiko mzuri nini kilifuata, tukatengeneza kama hivyo unbeaten. Kwa hiyo hata wao ipo siku, ndio maana nikasema hivi itakuja kutengeneza historia ambayo.